Nafikiri ukiangalia ligi iliyotokea na nafasi ambayo alikuwa anacheza na ligi ya Tanzania, bado utaona kwamba ligi ya Tunisia ni wako juu. Tunisia ukiangalia, Algeria ukiangalia, Morocco na Egypt, hao wenzetu ukipata nafasi kuanza kwenye kikosi cha kwanza au kwenye mchezo ligi kuu, maana yake una ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo binafsi nikimchukulia kama ametoka katika hizo ligi, maana yake atakuwa mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Sasa changamoto inakuja pengine kwenye kuangalia utimamu wake na ambavyo alikuwa ametengenezewa hali ya kujiamini katika kikosi ambacho kilichotokea, lakini pia utaangalia na mfumo ambao ulikuwa unatumika. Kwa hiyo binafsi namuona kijana ambaye ana kipaji, kwa hiyo ni jukumu la mwalimu Fadlu kuweza kuja kumuunganisha kwenye timu ili kuweza kutoa kile ambacho mwalimu pengine alikuwa amefanya aweze kumsajili. Lakini kwa maana ya kipaji, no doubt Kante ni miongoni mwa viungo wazuri ambao wanaweza wakawasaidia Simba katika msimu unaokuja.
Kwa sajili ambazo Simba wanazifanya kwa msimu huu, kwa wale ambao wamewatambulisha, labda ukianza kuwataja baadhi yao, nafikiri Simba ya msimu ujao itakuwa na moto huo.
Ninachokiona ni tofauti pengine na wengine ambacho nilikuwa nakiona, naona ni kama bado Simba hawajajua ramani ya vita, hawajajua wapi wanatoka, wapi wanakoelekea, kwa sababu ni kama wanakwenda mbele na kuweza kurudi nyuma. Unaweza kuona baadhi ya nyota ambao wameweza kuwaacha, pengine ndio ungekuwa unategemea kuweza kuona ukiendelea ili kutengeneza muhimili wa timu. Unapokwenda kumuona mtu kama nani Che Malone anaondoka kwenye timu ambayo tayari ilianza kutengeneza combination nzuri na walinzi wengine wakina Chamou pamoja na Hamza, lakini pia tumeweza kuona mtu kama Mohamed Hussein naye pia ameweza kuaga na wachezaji wengine ambao wameweza kuondoka. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba bado hawajagundua waweze kuondoka na programu gani, na wasipokuwa makini waweza kujikuta kwenye kila msimu wakawa wanaanza upya, kwa sababu sio rahisi kuchukua wachezaji wengi wapya kwenye kosi na kuweza kutengeneza muhimili wa timu. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba bado sijaona kipi ambacho wanakitafuta katika misimu ya karibuni, zaidi ya kwamba kwenye kila msimu wanatengeneza timu, lakini mwisho wa msimu tena wanakuja wanabomoa tena kuweza kuanza upya. Kwa hiyo wasipoangalia watakuwa wanatengeneza, wanaanza, wanatengeneza, wanaanza tena upya.
Lakini wapo wachezaji ambao wanaonekana ni lulu kwa sasa, wamesajiliwa na Simba. Wewe huoni kwamba pengine jicho lao limesajili vizuri msimu huu?
Yaani kusajili jambo moja, lakini kutengeneza timu ni kitu kingine. Ni lazima utengeneze ile backbone ya timu, lazima uweze kuangalia muhimili wa timu, lazima utengeneze falsafa ya timu, lazima utengeneze mfumo wa timu ili uweze kujua timu itakuwa inachezaje, na baadaye unaanza kufanya replacement kwenye baadhi ya maeneo. Lakini mpaka sasa ukiangalia ni kama timu ambayo imekuwa inakosa backbone, inakosa ule muhimili wa timu. Kwa hiyo unaweza kukuta wanachukua nyota wazuri, lakini pia wakaja wakashindwa kuonyesha uzuri wao kutokana na mazingira ambayo wanakutana nayo. Ndio ukiangalia nyota ambao wameweza kuwaacha wengi hawana ubaya huo, isipokuwa walikuwa wanashindwa kung'aa aidha kutokana na system au mazingira walioyakuta. Kwa hiyo lazima ifike hatua waweze kuamua kitu kimoja, waweze kuvumilia msimu mmoja, misimu miwili, ili watenge timu ambayo itakwenda kuwa kwenye ushindani. Lakini ukitaka utengeneze huku unashindana, wakati mwingine inakuwa aidha unaweza ukapata kimoja au ukaenda ukawa umekosa vyote.
Kuna yule mchezaji Rushine yule ambaye anatajwa kutoka Mamelodi, Rushine, pengine naye ana ubora wa namna hiyo.
Nafikiri kwa maana ya kipaji alivyozungumza alikuwa ni miongoni mwa nyota mpaka nafikia hatua anaweza kusajiliwa na Mamelodi, nyota mzuri, lakini changamoto aliyoipata kwanza, alikuwa ana majeraha ya mara kwa mara ambayo yakamfanya ashindwe kutumika na kuweza kutolewa kwa mikopo katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia alipoteza hali ya kujiamini kwa sababu muda mwingi alikuwa hachezi. Kwa hiyo ni lazima pengine akija atengenezewe confidence na kuweza kuanza. Lakini changamoto yake kubwa ni kuwa na majeraha ya mara kwa mara ambayo anamfanya muda mwingi aweze kuwa nje ya msimu. Lakini kwa maana ya kipaji ni miongoni mwa walinzi wazuri, akiaminiwa, akiweza kukliki anaweza akawasaidia, ingawaje simuoni akifikia ubora ambao alikuwa nao Che Malone Fondoh.
Sasa kama Simba inataka kufanya vizuri, kulikuwa na haja sasa ya kumsajili mchezaji mwenye pancha nyingi kama hizo ambazo umezizungumza, kwa sababu Simba yenyewe ukiwasikiliza wanaeleza wanataka kufanya vizuri kitaifa na kimataifa.
Na ndio maana nikasema kwamba wakati mwingine sijajua kipi ambacho wanachokitafuta. Ndio ukiangalia, kwa sababu ukiangalia hata unapomzungumzia huyo Daniel Shaina hakuwa mchezaji ambaye ni regular starter kwenye timu yake. Mchezaji ambaye alikuwa ametoka mkopo hatumiki. Kwa hiyo unapokwenda kumchukua mtu ambaye hatumiki inakuwa ni tofauti na kuchukua mtu ambaye anakuwa ni regular starter. Kwa hiyo ninachokiona ni kama vile either wana changamoto ya kufanya hiyo scouting au pili pengine hali ya kiuchumi haiko sawa sawa, ndio inapelekea wachukue second na third option katika kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kufulfill magepo walionayo. Lakini kwa maana ya ubora moja kwa moja bado huwezi ukamkompea. Sasa leo hii huwezi ukachukua experience na ubora wa Che Malone ukaja kukompea na Rushine, vitu viwili tofauti. Che Malone alikuwa ni far better, lakini ameweza kuuzwa, anakwenda kuchukua mlinzi mwingine ambaye anatakiwa aje kuanza upya. Kwa hiyo bado sijajua nini ambacho Simba wamekuwa wakitafuta katika msimu huu.
Kuna mchezaji ambaye Simba bado wako naye, kina Mutale, ambao baadhi walihisi pengine Mutale angeachwa pale Simba. Kwa mtazamo wako, ni kweli bado ana kitu cha kukiofa Simba?
Mutale ni mchezaji mzuri lakini wa level ya kawaida, yaani usitegemee kwamba atakupa kitu kingine kipya tofauti na kile ambacho alichokitoa. Yaani hana jingine jipya zaidi ya ile ambayo amelitoa. Mchezaji ambaye mwenye kasi, lakini impact yake kwenye sehemu ya mwisho inakuwa ni ndogo, amekuwa ni machachari na kuna wakati mwingine anapoteza focus anapokuwa anafikia kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo nafikiri aidha ameweza kuachwa kwa maana pengine ya kimkataba imekuwa ni ngumu kuweza kuvunjwa, au ameona kwamba anaweza kwenda kuwasaidia, lakini kwa maana kwenda kuona kitu kipya kutoka kwake binafsi sijakiona, isipokuwa nitakwenda kumuona ni yule yule akiendelea kupewa nafasi na kwenda kufanya mambo yale yale ambayo alikuwa anayafanya katika msimu uliopita.
Nilitazama juzi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo pia akaunti yako ukaeleza maana kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kwamba hatima yake kuelekea Simba ikoje na Zaka za kazi amezungumza. Mtazamo wako bado ni ule ule kwamba sasa dili la Fei kutua Simba halipo?
Nadhani nilishazungumza tokea mwanzo kwamba ni rahisi Feisal kwenda Yanga kuliko kwenda Simba kwa sababu ya vipengele vya kimkataba. Nilikuwa nazungumza nikiwa najua ninachokizungumza, kwa sababu kwenye mkataba wa Feisal ulikuwa uko wazi, ili aweze kwenda Simba basi lazima Yanga aweze kukabidhiwa shilingi bilioni 1 za Kitanzania na Azam, sio na Simba, na Azam. Sasa ukiangalia na Azam nao wanamuuza zaidi ya dola 500,000, kwa hiyo unazungumzia zaidi ya bilioni 1, na Feisal mwenyewe usajili wake wa miaka miwili ni zaidi ya milioni 800. Kwa hiyo unazungumzia tu kuweza kumtoa Azam kumpeleka Simba, unazungumzia timu itakayemhitaji kama ikiwa ni Simba, maana yake iweze kuandaa zaidi ya bilioni 3. Swali la msingi na dogo tu, je, Simba anaweza kutoa bilioni 3 kwenda kumsajili Feisal kutoka Azam? Utagundua kwamba sio biashara rahisi, sio kwa Simba tu, ni biashara ambayo ni ngumu, sio kwa Simba na kwa Yanga kuweza kuspendi bilioni 3 kumchukua mchezaji mmoja. Huko bado level hizo hatujafika. Ndio nikasema kwamba ni ngumu kwa Feisal kwenda Simba kuliko kurejea Yanga.
Elie Mpanzu kutua Yanga?
Hilo dili lilishakufa muda mrefu na nilizungumza, dili lilikuwepo, ikafika hatua wakashindwa kufikia makubaliano. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wakaamua kuachana naye, na aidha atarejea Simba au ataendelea kupush kwenda kwingine ambako amekuwa kuhitaji. Kwa maana ya Yanga hakuna tena nafasi katika msimu huu.
Atarejea Simba, sio ataendelea kusalia Simba.
Bado palikuwa pana mambo ambayo alikuwa anahitaji na nafikiri walikuwa wanaendelea kuzungumza. Kwa hiyo kama nafikiri wataweza kumtimizia, na kwa sababu ni timu ambayo amekuwa ana mkataba nayo, naweza kusema kwamba anaweza akarejea, lakini uwezekano kwenda Yanga haupo kabisa. Kwenda kuchezea Simba au kwenda timu nyingine nje ya Simba, lakini sio Yanga.
Maana yake mwanzoni ilikuwa inaelezwa kwamba kama anaitaka Yanga kuliko Simba.
Ni yeye ndo alikuwa anapush, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba tayari alikuwa na mkataba hata kama ni wa mkopo, lakini ulikuwa ni wa miaka 2 dhidi ya Simba. Sasa nadhani unafahamu Simba na Yanga leo hii sio rahisi, hata kama kuna kipengele ambacho kilikuwa kinamtaka pengine aweze kununua mkataba wake kwa kile kiasi ambacho kinazungumzika, lakini je, unafikiri itakuwa ni rahisi leo Yanga au Simba kubali kumwachia aweze kwenda Yanga kwa sababu tu amekuja kununua mkataba? Ni jambo ambalo ni gumu, na ukiangalia mazingira ya mpira wetu jinsi yalivyo. Kwa hiyo palikuwa pana ugumu na ambacho kiwafanya Yanga wakati mwingine waweze kusita kuendelea na hiyo dili, kwa sababu kiamini kwamba haitakuwa rahisi, tofauti na mtu ambaye anakuwa anatoka akiwa yuko huru kama Mohamed Hussein. Kwa hiyo ambacho Yanga kilikuwa kimwatia kwa kasi kidogo ni mazingira ya mkataba wake uliopo na Simba, na ukiangalia jinsi ambavyo itakwenda kwenda changamoto katika kumtoa Simba kumpeleka Yanga.